Mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi, mtu anapofikishwa mahakamani kwa kosa linalodhaminika, hata kama hakuomba dhamana, mjulishe kwamba kosa hili lina dhamana, mjulishe. Wengine ni laymen. Hilo la kwanza. Kwa makosa yale ambayo kisheria yanadhaminika, mjulishe haki yake ya dhamana, kwa sababu hata kwenye kifungu cha 29 cha sheria inaitwa the Economic and Organized Crimes Control, makosa ile hujumu uchumi, mahakama imeambiwa imjulishe mtu anayepelekwa mbele yao kwamba hili kosa lina dhamana, kusudi aweze kuomba kama anataka. Hilo la kwanza. La pili, akiomba dhamana, whether kuna pingamizi la dhamana hiyo au hakuna pingamizi la dhamana hiyo, uamuzi utolewe siku hiyo hiyo. Sio kwamba mtu ameomba dhamana, kosa linadhaminika, kuna pingamizi la hiyo dhamana, lakini mkurugenzi wa mashtaka ameshaniambia kwa makosa yanayodhaminika hawapingi dhamana siku hizi. Whether atabadilisha msimamo wapinge au hawapingi, ninachotaka uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo, kwa sababu masharti yale yako kwenye sheria tu na mwongozo wa dhamana umewekwa pale. Ni hakimu hujui kitu gani? Yaani mpaka huyu unamrudisha Segerea, unamrudisha sijui Keko. Kosa la wewe kama hakimu unapaswa ujue kwamba hili kosa linadhaminika, halidhaminiki. Uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo. Unamkatalia dhamana au unampatia, lakini tunachotaka uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo. Sasa kuna swala hili la kuchelewesha haki ambalo linaletwa na sababu mbili: moja, kuchelewa kwa upelelezi, na mbili, kuchelewa kwa usikilizwaji wa kesi au kesi zinasikilizwa kwa kusuasua wakati fulani bila sababu za msingi. Wakati ambapo sisi mahakamani tuna kauli mbiu inayo kwenye vision yetu, vision, dira inasema haki sawa kwa wote mapema ipasavyo, timely delivery of justice for all. Tulizuia kusema haki sawa kwa wote kwa wakati. Wakati gani? Ukienda kwenye version sasa, kwenye tafasiri ya Kiingereza unaoipata kwenye ibara ya 107, hiyo kauli yetu mbiu yuko kwenye ibara ya 107 capital A article sub article 2 A na B, kutenda haki sawa kwa